Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Things are getting hotter and things are changing very fast in Kenya Kwanza regime. Ladies and gentlemen, kuna habari ambazo nimeweza kupewa ambazo ninajua kwamba hamjaweza kupewa. Nimeweza kupewa intelligence information zinasema kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza kuamua kubadilisha maafisa wa polisi ambao wanachunga nyumbani kwake KAREN. Ameweza kubadilisha maafisa ambao wanatoka katika jamii ya Rais William Ruto, yani Kalenjin Security, kisha akaweza kuamua kuweka wale ambao watamlinda ni kutoka kwa jamii yake ya Mlima Kenya na wale ambao anaamini. Haya, ladies and gentlemen, yanakuja kipindi ambapo kuna mgawanyiko ambao unazidi kuonekana kila siku ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. This is an intelligence information ambayo haujaweza kuipata. Mambo yanazidi kubadilika na behind the doors kuna mambo ambayo yanazidi kutendeka ambayo haujui. Kubadilisha ama Rigathi Gachagua kubadilisha maafisa wa polisi ambao wanamchunga nyumbani kwake upande wa KAREN kumeweza kutokea kipindi ambapo Daily Nation mnamo siku ya Ijumaa 4, yani Jumatano kuniradhi, tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2024 kuweza kuripoti kwamba Rigathi Gachagua ameanza michakato ya kuweza kununua chama ambacho kinaitwa The New Democrats TND, chama ambacho kilikuwa kinamilikiwa na mtoto wa Mwai Kibaki, Jimmy Kibaki. Inaelezwa kwamba kitu ambacho kimeweza kusababisha Rigathi Gachagua kuanza kureact very furiously ni kutokana na kwamba ameambiwa na kuweza kuelezwa mipango ya Rais William Ruto kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. DP Rigathi Gachagua ameweza kuelezwa hivi: Rais William Ruto 2027 atakubadilisha. Na hii hapa ni mipango ya Rais William Ruto. Rais William Ruto ifikapo 2027 yeye ndiye atakuwa presidential candidate under Kenya Kwanza regime. Deputy president who will be deputy presidential running mate atakuwa ni Musalia Mudavadi. That is an intelligence information ambayo hujaweza kupata. Alafu wakishashinda uchaguzi wa 2027, kipindi ambapo Rais William Ruto atakuwa amemtema Rigathi Gachagua, wataunda kiti cha prime minister, na yule ambaye atakuja kupewa kiti hichi cha prime minister ni none other than Anne Waiguru, the governor of Kirinyaga County, mwenye amekuwa akimshambulia Rigathi Gachagua. Anne Waiguru amekuwa akimshambulia Rigathi Gachagua kwamba kile kiti ambacho anashikilia cha deputy president hakuweza kukuja nacho kutoka upande wa Mathira. Na Rigathi Gachagua amekuwa akilia kwamba ndani ya muungano wa Kenya Kwanza he is not respected, he is disrespected. But Rais William Ruto ameweza kushangaa, alikuwa anataka kumwadhibu Rigathi Gachagua, lakini ameweza kushangaa jinsi ambavyo Rigathi Gachagua ameweza kureact very furiously and very fast. Upande mwingine, hii ni intelligence information nakwambia, ladies and gentlemen. Upande mwingine, Rigathi Gachagua na yeye ameweza kujipanga kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Inasemekana hivi, Raila Odinga endapo atashinda kiti cha African Union Chairmanship, Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wameweza kujipanga. Na nielewa, ili Mount Kenya iweze kumwadhibu William Ruto kwa kuweza kumsaliti Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ameweza kuamua kwamba in 2027, because he has realized that William Ruto has shortchanged him with Musalia Mudavadi, 2027 Rigathi Gachagua ameweza kuamua kumuunga mkono Kalonzo Musyoka aweze kuwania kiti cha urais. Alafu Rigathi Gachagua atakuwa deputy president, yani deputy presidential running mate wake Kalonzo Musyoka. Prime Minister wameweza kupanga awe Moses Masika Wetangula. Hiyo ni ndani ya muungano wa Rigathi Gachagua. Mbona wameweza kuamua kumu-include Moses Masika Wetangula, the Speaker of the National Assembly? Ladies and gentlemen, nyote mnaelewa kwamba Moses Masika Wetangula anapigwa vita naye George Natembeya, governor wa Trans Nzoia upande wa Western. Na imeweza kubainika kwamba William Ruto is the one who is sponsoring George Natembeya to fight Moses Masika Wetangula because he has not decided to fold his Ford Kenya party. William Ruto ameweza kuwalazimisha Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi waweze kuvunja vyama vyao waingie ndani ya chama cha UDA. Musalia Mudavadi ameweza kukubali kuvunja chama chake cha ANC, and that's why William Ruto ameweza kuamua kumshort change Musalia Mudavadi na Rigathi Gachagua, because Moses Masika Wetangula amekataa kufold chama cha Ford Kenya. That's why unaona mtu ambaye anaitwa George Natembeya anampiga vita because he is being sponsored by William Ruto. Things are changing very fast. Ndio nakuambia kwamba ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kuna mambo ambayo yanazidi kutendeka behind the bars, behind the curtains, ambayo mambo ambayo hauyajui. Rigathi Gachagua, upande wa Rigathi Gachagua, baada ya mgawanyiko kuweza kutokea between Gachagua and William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua has decided not to use choppers. He has decided that he will only use vehicles, transport by roads. Rigathi Gachagua ameweza kukataa kutumia ndege za kiserikali. Ameamua kutumia magari. Hii ni baada ya mgawanyiko kuweza kutokea kati yake na William Samoei Arap Ruto. Mtu ambaye ameweza kutupea intelligence information, ladies and gentlemen, anatueleza kwamba kitu ambacho kiliweza kumsababisha Rigathi Gachagua kuweza kutumia magari na kuweza kuboycott kutumia choppers, imeweza kubainika kwamba before Francis Omondi Ogolla aweze kufariki, walikuwa wameandaa mkutano na Rigathi Gachagua wa secret, secret meeting between Rigathi Gachagua and Francis Omondi Ogolla upande wa KAREN nyumbani kwake Rigathi Gachagua. But inadaiwa kwamba William Ruto aliweza kujua kwamba Kuna mkutano ambao Rigathi Gachagua na Francis Omondi Ogolla wameweza kuandaa. What Rigathi Gachagua and Francis Omondi Ogolla discussed remains a secret because people are asking, what did Francis Omondi Ogolla tell Rigathi Gachagua at his residency in Karen? Because mtu ambaye anaitwa Francis Omondi Ogolla ndiye aliweza kutoka kwake akaelekea nyumbani kwake Rigathi Gachagua. Meaning Francis Ogolla alikuwa na burning issue ambaye alikuwa anamwambia Rigathi Gachagua nyumbani kwake Karen. Na Francis Omondi Ogolla akaweza kufariki baada ya siku chache kupitia kwa ajali ya ndege. Kitu hicho kimeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kuamua kutumia usafiri wa magari na wala sio ndege, kwa sababu kitu ambacho waliweza kudiscuss between Rigathi Gachagua and Francis Omondi Ogolla remains a secret. But ladies and gentlemen, in this video we want to dig deeper tuweze kuona mbona Rigathi Gachagua ameweza kuamua kureshuffle his security team in Karen. Akaamua kwamba watu ambao watamchunga ni kutoka kwa kabila yake na wale ambao wanamwamini, yani anawaamini wale watu ambao anawaamini na kabila yake. Kisha akaweza kuwatoa security team kutoka kwa kabila ya Rais William Ruto. Lakini before that, wacha niweze kukuomba ladies and gentlemen, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, please take your 1 second or two, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja na ama grupu mbili. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Reason number 1 ambayo imeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kubadilisha security team, it's because of the Kenya Kwanza UDA fallout, or if you like, the Kenya Kwanza regime fallout between him and William Samoei Ruto. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua na William Ruto hawaelewani. Hata hicho ni kitu ambacho kinaonekana wazi. Ukitaka kuelewa kwamba Rigathi Gachagua na William Ruto hawaelewani, wewe angalia wale watu wa karibu wa Rais William, yani watu wa karibu wa Rigathi Gachagua jinsi ambavyo wanazungumza. You know, you can't expect Rigathi Gachagua aweze kukuambia kwamba yeye na Rais William Ruto hawaelewani. And you can't expect Rais William Ruto aweze kukuambia kwamba yeye na mdogo wake Rigathi Gachagua hawaelewani. If you want to know that Rigathi Gachagua and President Ruto are not reading from the same script, angalia wale watu ambao wanamzunguka Rigathi Gachagua. Huyu ni Mutahi Kahiga, huyu ni Gakuya. Mambo ambayo wanazungumza, that is where you will understand from that Deputy President and President Ruto, they are not reading from the same scripts. So huku kukosekana ama kukosana kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua kumeweza kumfanya Rigathi Gachagua kutomuamini bosi wake, because ukiweza kuangalia hata kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuandaa meeting, mkutano upande wa State House juzi, ili kuweza kuzungumzia maswala ya Muguka. So unaona kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kilifi, hizi kaunti za pwani ziliweza kuban Muguka, waliweza kususpend Muguka isiuzwe pale. If you want to believe and trust that Rigathi Gachagua and William Ruto, they are not reading from the same scripts. In that meeting, William Ruto aliweza kuita viongozi kutoka kaunti ya Meru. Rigathi Gachagua as the senior most politician from Mount Kenya was missing. Ni nini ambacho kinaashiria hapo? Kuna kutoelewana na viongozi hao wawili hawaaminiani. Rigathi Gachagua haamini Ruto na Ruto hamuamini Rigathi Gachagua.
Tuliweza kuona juzi kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa anatoka nchi ya Marekani, DP Rigathi Gachagua was nowhere to welcome the president. So the fallout imeweza kufanya viongozi hawa wawili hawaelewani na imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kubadilisha security team. Unanielewa? Kama hautaweza kuamini hii news ambayo nakuambia, utakuja kuiamini with time. Utakuja kuielewa kadiri siku zinapozidi kusonga. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kubadilisha security team, it's because of disrespect he is encountering in UDA or Kenya Kwanza regime. Rigathi Gachagua is saying that Ruto is using some junior MPs and junior politicians from Mount Kenya to disrespect him. By the way, ndani ya Kenya Kwanza inaonekana kwamba wameweza kuungana pamoja kuweza kumpiga Rigathi Gachagua vita. Nimeweza kuona hata Johnson Sakaja akimshambulia Rigathi Gachagua moja kwa moja. And that is the disrespect that has made Rigathi Gachagua to reshuffle his security team.
Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Si ndio hiyo? 2027 uko huru kusimama kuwa governor wa Nairobi.
Ladies and gentlemen, na ukitaka kuamini kwamba Rigathi Gachagua is not respected in Kenya Kwanza regime as he claims, the moment the Secretary General Cleophas Malala returned from China, he issued a disciplinary actions to number 1, Mutahi Kahiga, Governor Nyeri, Kipchumba Murkomen, Cabinet Secretary, Moses Kuria, Cabinet Secretary, and Oscar Kipchumba Sudi. Watu hawa waliweza kupewa disciplinary action naye Bwana Cleophas Malala. According to Cleophas Malala, anasema kwamba Kipchumba Murkomen na Moses Kuria, they disrespect Rigathi Gachagua. According to Cleophas Malala, he is saying that the Mutahi Kahiga issued some sentiments ambazo anasema kwamba zilikuwa ni za uchochezi, pamoja na Oscar Sudi aliweza kutoa statement ambazo ni za uchochezi. Hayo maneno ni kulingana na Bwana Cleophas Malala. But Mutahi Kahiga ameweza kukuja na kuweza kureply hivi: I have seen the Malala press statement. In response, I say number 1, the deputy president and deputy party leader of UDA must be respected. So kile kitu ambacho nilikuwa nakueleza kwamba Rigathi Gachagua anasema kwamba hajaweza kuheshimiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. So Mutahi Kahiga ameweza kuhakikisha na kutuambia kwamba the deputy president and deputy party leader of UDA must be respected. Number 2, the SG Malala is in UDA is like a square peg in a round hole. It doesn't fit. I have said it before and I repeat, we must get rid of him in the coming UDA election. We have come from an era of being gagged and threatened for speaking our minds. UDA was never built on such tenets, and the earlier our ANC acting SG in UDA understood that, the better off for him. I have reviewed my set statement in Endarasha the other day many times and given the same circumstances, I will say exactly what I said then and say it in the same way. So, according to Cleophas Malala, anasema kwamba yale maneno ambayo Mutahi Kahiga aliweza kusema kwamba endapo Rigathi Gachagua atakosa kuheshimika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, wataweza kujiondoa, ndiyo ameweza kusababisha yeye kuweza kupewa disciplinary action. Vilevile Oscar Sudi siku ya Jumapili aliweza kumwambia Rigathi Gachagua kwamba yeye hatishwi. So SG Cleophas Malala akaweza kumtumia disciplinary action na kuweza kumwambia kwamba Rigathi Gachagua must be respected. But Mutahi Kahiga ameweza kusema kwamba Rigathi Gachagua must be respected. So Rigathi Gachagua kuweza kubadilisha maafisa wa polisi, it's because of disrespect. Reason number 3 for Rigathi Gachagua to reshuffle his security team is to show William Ruto that he is not a pushover na hawezi kupangwa. Hatua ya Rigathi Gachagua kuweza kuwabadilisha maafisa wa polisi ni kuweza kumwonyesha Rais William Ruto kwamba yeye hapangwingwi, yeye sio mkokoteni ya kuweza kusukumwa. Tumeweza kumwona Rigathi Gachagua akilalamika kwamba William Ruto is sponsoring Ndindi Nyoro aweze kumpiga vita upande wa Mlima Kenya, na Rigathi Gachagua ameweza kugundua hilo. Kipindi ambapo ameweza kugundua, ameweza kuamua kuungana na Moses Wetangula, mtu ambaye na yeye anapigwa vita na Natembeya, na Natembeya is being sponsored by William Ruto. What is your take, ladies and gentlemen, after Rigathi Gachagua reshuffled his security team in Karen? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.